Spika wa Bunge tayari hapa wanaagana kwa ajili ya kuondoka.
Naomba tuambie kitu gani ambacho umekiona hapa leo hii na kikubwa zaidi ambacho kimekuvutia kikakushawishi leo hii uache majukumu kidogo ya serikali na kuja kuangalia burudani.
Kwanza kabisa ni kwamba unajua sanaa ni pana sana, lakini kwenye hili eneo la muziki vijana wetu wanafanya vizuri sana. Yaani wao wenyewe wana vipaji lakini pia wanalea vipaji vingine. Kwa hiyo ukiniambia kwamba jambo gani limenishawishi, mimi nawapenda wanamuziki, lakini nimefurahi sana ushirikiano wanaoonesha. Msanii mmoja Barnaba ambaye ni msanii mkubwa anashirikiana kwa karibu na msanii mwingine mkubwa Diamond Platnumz. Ni jambo kubwa sana kwa sababu mwingine angetaka yeye tu ndo akae juu, lakini sasa wao kama wanaweza kushirikiana ni jambo kubwa. Na hapa vingine nilikuwa sivijui, lakini baada ya kufika hapa nimegundua kumbe wasanii wengi kabisa wa Tanzania wameshirikiana na Barnaba kwenye zoezi hili. Kwa maana ipi? Wameshirikiana kwenye kuimba zile nyimbo, na hapo nimeshaona baadhi ya wasanii tayari, lakini ni jambo kubwa sana kushirikiana. Kwa nini? Kwa sababu haya majina makubwa ya wasanii, wakati mwingine huyu anakuwa, sisi sasa tulioko nje ya tasnia tunaona huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, lakini siku ya leo uzinduzi wa albamu hii ya miaka 18 ya Barnaba imeonyesha kitu tofauti kabisa katika tasnia hii ya muziki, kwamba wasanii wanapendana, wasanii wanaweza kushirikiana. Na ushauri uliotolewa humo ndani ni kwamba waendelee kupendana sasa kiuhalisia, na kama kuna kugombana basi kuwe kuna kugombana kule kwa kibinadamu tu, lakini sio watu wanawekeana ugomvi mpaka mtu ana tukio lake hapa mtu anashindwa kuja. Lakini humo ndani wamejaa wasanii wa kila namna, hawa wanaochipukia na wale wasanii wa kitambo wote wako humo ndani. Ni jambo kubwa sana kwa kweli. Na hii kwa kweli imetengeneza historia katika ile eneo la muziki.
Sawa. Mheshimiwa, umesikiliza ngoma zote 18?
Sijasikiliza zote. Nimesikiliza chache.
Umesikiliza chache?
Asante sana.
Asante kwa wakati wako.
Kila la heri, asanteni sana.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.